Mheshimiwa Deputy Party Leader wetu, Governor Abdul Samad, Chair wa party, Governor Gladys Wanga, Governor wa Busia County, Mheshimiwa Paul Otuoma, wabunge wenzangu, watu wa Lamu wote tusalimiane kwa mkono. Assalamu alaikum. Sisi leo tumekuja hapa kama watu wa OD. Nataka mnirudie tena, mrudishe tena OD. Tumekuja ili tuonane na watu wetu wa Lamu wa ODM. Kwa sababu chama ya ODM ni chama ya kimataifa. Ni chama ambaye inapatikana katika counties zote za Kenya. Sio chama ya ukabila, sio chama ya jamii fulani. Hii ni chama ambaye inatambulika katika mikoa na kaunti zote za Kenya. Na hiyo ndio chama ambaye tuliwachiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Sisi kwa sababu ni chama ya kitaifa, lazima tutembelee watu wetu wote katika sehemu zote za hapa Kenya. Hii chama ndio inaongoza kaunti za Mombasa, Kilifi, mpaka huko Garissa, Wajir, mpaka huko Nyanza, Kisumu, Busia, kila pale. So wale watu ambaye wanaeneza uvumi, wale maadui wetu ambaye wanataka kupigana na chama chetu, ambaye wanaeneza kila saa chama imekufa, chama imefanya hii, hiyo wamesema ya kutosha. Miaka ya 2010 wamesema ODM imekufa, imekufa ama haijakufa? Ama imekufa, ODM imekufa. ODM imekufa. 2013 wamesema ODM imekufa, ilikufa. 2017 walisema ODM imekufa, ilikufa. 2022 si walisema ODM imekufa. ODM ilikufa. ODM haiwezi kufa, ndio inaanza sasa. ODM ni chama ambaye ina wafuasi wengi katika nchi ya Kenya. Ni chama ya wananchi. Ni chama ambaye inahakikisha ya kwamba imechunga maslahi ya Wakenya wote kwa ujumla. Kuna wengine wamezungumza hapa Kenya ambaye wanataka kudhulumu haki ya watu ya Lamu. Si mnawajua? Si mnawajua? Yule mkabila si mnamjua? Ambaye alikuwa anasema ati Lamu iko hivi, Lamu iko vile. Tunataka kukemea yeye asilete ukabila katika nchi yetu ya Kenya. Aishi na huyo ukabila yake pale anaishi. Hapa Lamu, Mombasa, Kisumu, kila pahali ikiongozwa na chama ya ODM, tutahakikisha ya kwamba haki ya watu imelindwa vilivyo. Tumekubaliana hiyo? Wangapi wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Vile mmeona baba alituacha, kuna masukosuko ndani ya chama chetu. Kuna wengine wanaruka, wanaenda hivi, wanaenda vile. Shida tuko naye ndani ya ODM. Nataka kusema leo nikiwa hapa Lamu, shida tuko naye ndani ya chama chetu sio mambo ya broad based, sio mambo ya serikali ya broad based, sio mambo ya Ruto. Shida tuko naye kwa chama chetu ni yule former president ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Huyu ndio anaharibu chama yetu. Yule anaharibu chama ya ODM sio William Ruto, sio broad based. Yule anaharibu chama ya ODM, nataka niseme hapa nikiwa Lamu County hapa, ni ya kwamba ni yule rais mstaafu ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tunataka kuomba yeye tukiwa hapa Lamu, tafadhali wachana na chama chetu. Uko na Jubilee, uko na chama yako, umekataa kustaafu, umebaki kama mwenyekiti ya hiyo chama, kama party leader, uko na project yako inaitwa Matiang'i, tafadhali fanya kazi yako. Sisi hatuwache, tupambane na hali yetu. Tuliambia yeye atusaidie tukue rais, baba kuwe rais ya Kenya. Uchaguzi uliopita alishindwa ama kushindwa? Si Uhuru alishindwa kufanya baba rais? Atupatie amani. Atupatie amani. Yeye ndio anakoroga hii chama yetu. Hii wapinzani wote unawaona na kila kitu, yeye ndio kiongozi yao. Anajificha huko kwake, lakini hapa chini anatumana. Mimi sitaki kulaumu watu wadogo.
Watu wadogo wasiwezi kulaumu ati hao ndio wanaharibu chama. Yule samaki kubwa ambaye anaharibu chama ya ODM na anataka chama ya ODM iungane na yeye ili tutoe William Ruto kwa mamlaka ni Uhuru Muigai Kenyatta, na sisi hatuendi hiyo barabara. Hiyo barabara tulienda 2022, hatutarudi tena. Wangapi wanaunga mimi mkono hiyo? Nione kwa mkono. Nani anaweza ungana na mtu amestaafu? Wewe unaweza ungana na mzee amestaafu? Unaweza ungana na mtu amestaafu? Awache sisi tujipange kama ODM. Tunajua tumetoka wapi, tunajua tuko wapi na tunajua tunaenda wapi. Tumekubaliana? Ya mwisho, tuko na kiongozi wetu wa ODM anaitwa Dr. Oburu Oginga. Yeye ni kakake Baba Raila Amolo Odinga. Kama wewe unataka kuwa kiongozi ya ODM, kuna National Delegates Conference imeitishwa tarehe 27 mwezi ujao. Njoo usimame kama party leader, tuone kama uko na watu, uchaguliwe. Pana tisha watu kwa barabara, vitisho baridi baridi. Kuna wengine wakati kiongozi ya Ford Kenya alikufa, baba ya baba alikuwa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga, walileta fujo kwa hiyo chama. Sasa hivi tena wanataka kuleta fujo ndani ya ODM. Hiyo ndio kazi yao. Na wanajijua, mimi sijasema jina yao, Wakenya wanajua. Kwa hiyo machache, mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba chama yetu ya ODM itasimama na watu ya Lamu. Tutalinda haki ya mashamba yenu, tutalinda haki yenu yote. Saa yote kuna shida, mpige firimbi. Sisi kama jeshi ya ODM tutakuja hapa kuwasaidia na kuwatetea mpaka mpate haki yenu. Kwa hiyo machache, nataka kualika governor wa Busia County ambaye ni chama ya ODM. Yeye ndio governor amechaguliwa kwa tikiti ya ODM. Yeye ndio governor ambaye anafanya kazi huko Busia County.
Asante sana. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na governor wa Homa Bay County. Na tumekuja hapa leo baada ya kumwaga baba, hatukuwa tumerudi kama timu ya chama cha ODM. Na tunajua nyinyi mlikuwa mmependa baba sana, na yeye alikuwa amewapenda sana. Leo tumesema tuje tuwasalimie, tuomboleze pamoja. Mumetukaribisha? Mumetukaribisha Lamu? Nione kwa mkono wale ambao wanasema karibu chama cha ODM hapa Lamu. Ya pili ni kusema ya kwamba tumekuja kusimama na watu wa Lamu kwa mambo yao ambayo wanaziona hapa Lamu wenyewe. Sisi kama chama, Baba Raila Amolo Odinga kama hajapumzika, alikuwa na masikizano na yule President Dr. William Samoei Ruto, na yale mazungumzo yalikuwa yamewekwa katika mambo ya wananchi, mambo ya vijana na ajira kwa vijana, mambo ya compensation kwa wale watu ambao wameumia hii miaka yote, mambo ya mashamba, mambo ya security, mambo ya national debt na hayo mambo mengine. Na sisi tukija hapa leo tunataka kusema ya kwamba tukisonga mbele kama chama tumeamua ya kwamba tukisonga mbele pale 2027 ODM haitawahi rudi tena kuwa chama cha opposition. Lazima ODM ndio itaunda serikali 2027 ama iungane na zile chama ambazo zitaunda serikali 2027. Na tumempea nafasi kiongozi wetu Dr. Oburu Oginga Odinga aanze mazungumzo na vyama ambao tuko nao na fikira sawa, tukianza na UDA ambao tuko nao katika hii broad-based government. Na tumesema ya kwamba tukienda katika ile meza ya negotiation, tuta negotiate kuona ya kwamba watu wetu wa chama cha ODM wakianzia na watu wa Pwani na watu wa Lamu wamekuwa kipao ya mbele katika ile serikali ambayo itakuwa hapo mwaka ujao. Na tuko na Abdulswamad Sharif Nassir na tuko na ndugu wetu Hassan Ali Joho ambaye tayari yako katika serikali ya broad-based government. Lakini hatutazungumzia nyadhifa peke yake. Tutazungumzia yale maneno ambayo yanahusu watu wa Pwani.
Na watu wa Lamu, kuanzia mambo ya security, kuanzia mambo ya kazi kwa vijana, kuelekea mambo ya mashamba ya watu wa Lamu. Yale mambo yote ambayo yanahusu watu wa pwani lazima yakuwe katika meza katika zile mazungumzo yoyote ambayo tutakuwa tunaizungumza. Nyinyi mnakubaliana? Na mimi nataka niseme hivi, kwa sababu nimeona mazungumzo mengi kuhusu zile decisions ambazo chama zimechukua. Sisi tumesema ya kwamba tunataka chama cha baba kiwe chama kimoja, united and moving in the same direction. Lakini kama uongozi wa chama, chama cha ODM ni chama kikubwa kwa sababu iko na institutions na structures. Structures kama vile NEC, structures kama vile Central Committee na structures kama vile NDC na NGC. Na chama ikifanya uamuzi, mimi kama kiongozi wa chama siwezi enda kinyume na huo uamuzi wa chama ambaye imefanya. I can speak my mind because ODM is a democratic party. But I cannot go against decisions of party organs as a senior official of the party. Kwa hivyo chama ni cha watu wote, lakini viongozi ambao wako na nyadhifa katika chama lazima wazingatie those issues that have been decided by the party. Na mimi nimeona watu wanazungumza wanasema kwamba NEC was illegal na imefanya illegal decisions. NEC ya chama cha ODM is fully constituted by 40 members. At the NEC we had yesterday, we had 34 out of the 40 members of NEC attending and present, and we had 2 apologies, which means that the NEC is properly constituted and can take any decision in line with the constitution of the party. And we want the whole party to move together forward. Lakini indiscipline cannot be mistaken for democracy. Na sisi tunataka kusema ya kwamba wale ambao wanasema chama cha ODM imenunuliwa na President William Ruto, hii broad based ambayo tuko ndani siku ya leo haikuwa sisi tuliingia. Broad based iliingiwa na sisi wote tukapelekwa. We were very harsh critics of President William Ruto. Sisi tulikuwa mbele katika maandamano. Sisi tulikuwa tumechapwa katika maandamano. Sisi tulikuwa mbele, mstari wa mbele nyuma ya Baba Raila Amolo Odinga. Lakini baba mwenyewe ndio alitukalisha akatuambia kwa sababu ya nchi ya Kenya tuingie katika broad based government. Lakini leo kuna watu wanakuja kusema sisi Dr. Oburu, Wanga, Junet, Mishi, Abdul Swamad, Simba wamenunuliwa. Swali ni kwamba baba ambaye alitupeleka katika broad based, kwani yeye ndio alikuwa amenunuliwa? Na mtu kukuja kusema baba alinunuliwa, si hiyo ni matusi kubwa zaidi? Hatuwezi kubali matusi kama hayo. Sisi tuko pale ambapo baba mwenyewe alitufikisha. And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Lakini sisi tunazungumza na wananchi, nyinyi watu wa Lamu, pale baba ambaye alituacha hapa broad based, ambaye Hassan Ali Joho ako ndani, anazingatia mambo yenu, na huko kwa Wamunyoro gani tutakuwa ndani? Si ndio? Amesema hatutaki ukabila, tunataka pale ambayo kila Mkenya ako na nafasi. Mko ndani ya hiyo? Mko ndani ya broad based? Mko tusimame pamoja bila ukabila, bila ubaguzi. Asanteni sana, Mungu awabariki na tusonge mbele pamoja ndani ya chama cha ODM, na tutarudi na turudi na turudi na turudi mpaka kila MCA hapa Lamu ikuwe ni OD, MP ikuwe ni OD, governor akuwe ni OD, women rep akuwe ni OD na senator akuwe ni OD. Huyu anasema niulize swali lingine lakini alishindwa saa ile. Wacha sasa nimwalike our deputy party leader Mheshimiwa Abdul Swamad Sharif.
Salamu alaikum.
Ama kweli yule ambaye kwamba ameregea kwao haambiwi karibu, sio? Mimi niko nyumbani, hawa wengine nimesikia wakiulizana ya kwa kama wao watalala, mimi hapa nina nyumba kadhaa ambazo kwamba naweza kulala. Kilobaki ni ruhusa tu kupawa ya kulala, sio? Ni furaha sana kurejea tena nyumbani, kurejea Amu. Salamu kutoka kwa ndugu zenu kutoka maeneo tofauti tofauti ya pwani. Ndugu zangu wa Lamu, nimekuja hapa na salamu. Asante. Kando na shangwe, nimekuja na salamu, naomba masikio yenu. Kwa yule ambaye kwamba hayupo, kauli yangu imfikie. Kwa yule aliyoko mbele ya Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kuwa kauli niliitimiza kama kiongozi. Nataka muelewe tulikuwaje mpaka tukafika hapa. Kwanza kuweza kumkumbuka mama yetu Mama Zahra. Leo siku kama hii tungelikuwa tuko na yeye. Mwenyezi Mungu amweke pema palipo na wema inshallah. Na Mwenyezi Mungu amlaze pema former party leader wetu Raila Amolo Odinga. Wazee wetu ambao kwamba waloanzisha misimamo ya hali ya ugatuzi na misimamo ya hiki chama cha ODM. Hii nchi nyote mnakumbuka kulikuwa kuna wakati nchi inataka kuungua. Vijana walifanya maandamano Kenya nzima. Kwa mara ya kwanza hata maeneo ya Lamu kuna baadhi ya vijana walifanya maandamano hapa hapa Lamu. Watu wakawa wamechemka. Wakati nchi inataka kuchemka, watu, Baba Raila Amolo Odinga akakaa chini na akaangalia na akazungumza na Ruto, akamwambia hii nchi ni kubwa kuliko mimi na nchi ni kubwa kuliko wewe. Kuna mwingine yule Gachagua alisema ameweka mitego, ameweka mitego, alikuwa yuko radhi nchi ichomeke. Raila akasema ya kuwa ni afadhali badala ya mimi kuambiwa niwe mimi, wacha tuweze kuistiri hii nchi. Wakati ule hawa hawa watu kina Gachagua na wengine waliinuka na wakasema ya kuwa Raila Amolo Odinga na wana ODM wamenunuliwa. Wengine ambao kwamba walikuwa katika chama chetu wa kwanza wakisema ya kuwa baba ni vipi, anaenda hivi, anaenda hivi. Tukaingia katika serikali ya broad based, tukapeana Hassan Ali Joho na mawaziri wengine. Baba ametuacha, ameenda mbele ya haki. Sasa wale ambao kwamba walidhani ya kuwa sasa paka hayuko, tukaona panya kila aina wanainuka. Wakadhania ya kuwa wale wengine wote walioko, Abdulswamad, Junet, Gladys, kila mmoja mnayemwona hapa, wakatudhania ya kuwa na sisi tutakosa nidhamu kama wao. Juzi watu wamefanya mikutano, wanatukana kina Hassan Ali Joho, wanatukana mawaziri wote tuliowapeleka. Wanadhani ya kuwa baba ameenda mbele ya haki, tumekuwa mayatima, watatufanya vile wanavyotaka. Hii juzi wanainuka na kusema ya kuwa hatumtambui party leader Oburu Odinga. Juzi majuzi Disemba tu, si mbali, tumemwapisha mtu. Leo hata Februari hatujamaliza, mnakeuka kauli. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe, na wengine walidhania ya kuwa tukilishwa ndimu tutakana kukunja uso peke yake, lakini sisi tuligeuza na tukalishwa ile ndimu tukaiongeza na masala na chumvi, tukaambia sasa ndio tule kisawa sawa ile ndimu.
Na kama kuna umito safari hii mtoto azaliwe. Lakini mambo ya kutishwa tishwa kiholela hayatakuweko katika hii Kenya. Na tunawaambia, mimi nitarejea hapa. Hii Ramadhani narejea. Nakaa chini na madelegates wa chama cha ODM hapa hapa Lamu wote. Nikikaa chini na madelegates tunapanga delegates conference March tarehe 27. Nataka kuambia kitu gani ambacho kwamba tunapitisha. Tumekaa hapa na tukaanza kujiuliza, mwaka 2027 tunaingia katika kura. Wakati wa Raila alikaa akafanya azimio, hakusimama peke yake, alikuwa na chama vingine. Alifanya CORD, hakuwa peke yake, alikuwa na vyama vingine. Alikuwa na NASA, hakuwa peke yake, alikuwa na vyama vingine. Sisi ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Tunajiuliza, kuna makosa gani sisi kuingia katika election ya mwaka 2027 tusiweze kuzungumza na wengine? Na ile ambayo kwamba tunaosema ni lazima tuweze kupima. Kuna tofauti baina ya samaki wa maji bahari na samaki wa maji tamu. Angalia wale wengine wameamua kuungana. Na unajua hata mimi nashindwa kwa nini wanaficha ficha. Wameamua kuungana na timu ya Gachagua. Na angalieni, na najua nikiyazungumza hapa na waharibia. Wanahabari, nataka muelewe, hawa jamaa tayari walikuwa wanachama wamekiunda kitambo. Sio kwa hatujui. Wako na chama ambao wameunda kitambo. Nia yao na madhumuni yao tuikoroge ODM, baada ya kuikoroga sisi tuingie. Sasa sisi tunawaambia kabla hamjaikoroga tumewakoroga nyinyi. Kisha angalieni wale ambao kwamba wanataka wao kuzungumza nao katika maeneo ambayo kwamba yameathirika vibaya katika mambo ya ukabila hapa hapa kwetu Lamu. Watu wamepoteza maisha kwa sababu ya lugha ya ukabila. Sasa wao wameamua kwenda katika wale ambao kwamba wao ni wakabila. Sisi upande wetu tunasema ya kwa kila Mkenya anastahili kuwa na sauti. Hata mtoto aliyezaliwa Lamu anafaa kuwa rais wa Kenya. Mtoto wa Pwani anafaa kuwa rais wa Kenya. Upande ule mwingine wao ni wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. Kauli zao ni kwa wao ndio wengi, kauli zao ni kwa wao ndio ambao kwamba ni wale ambao kwamba ni wenyewe wenyewe wenye mji. Sisi tunasema ya kwa kauli yetu ni kauli ya kila mmoja aliyoko hapa. Sasa mimi nimekuja hapa na nimekuja nyumbani. Nataka ieleweke wazi. Najua wakati tumekuja ni wakati wa dhuhuri, wengi wako majumbani, lakini nitarejea tena hapa. Nitarejea hapa niweze kukaa na delegates wetu. Tupange safari yetu ya delegates conference. Tuweze kuidhinisha chama cha ODM kianze mazungumzo rasmi na chama cha UDA cha William Samoei Ruto. Tuanze mazungumzo, sio tukae mtoto akizaliwa mama na mzazi huwa anajua. Mtoto akizaliwa kuna beseni lishanunuliwa, kuna maji ya moto yashaweza kuwekwa, kuna nepi zishaweza kununuliwa, kuna tauli zishatayarishwa. Sisi tuona hivi watu wajawazito hatujajitayarisha hata maji ya kunawa. Sijui kama tuelewana. Amu hoye! Lamu hoye! Wangapi wanakubaliana na mimi ya kuwa NDC ikifika tukubaliane ya kuidhinisha Daktari Oburu Odinga awe ndio party leader wetu wa chama cha ODM? Wangapi wanakubaliana na mimi?
Hii delegates conference ikifika, watupatie ruhusa na idhini tuanze mazungumzo rasmi na chama cha UDA na William Samoei Ruto. Kama Amu imeongea, Kenya imeongea. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Najua tunaelekea sehemu ya Witu. Baada hapo tuende Garseni. Baada hapo safari ni ndefu, lakini kilele cha mazungumzo tutakuwa pale uwanja wa Tononoka siku ya Jumapili saa kuanzia asubuhi pale Tononoka. Asanteni sana.